Ndugu Waislamu, usomwaji wa Maulidi unakwenda sambamba na kusherehekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyofanya wanazuoni waliopita hapa Zanzibar pamoja na miji mingine mbalimbali kwa kuzingatia maadili na nidhamu ya dini ya Kiislamu. Hivyo tunapaswa kufahamu kwamba kusherehekea na kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna faida nyingi sana, sio za kidini pekee, bali pia za kijamii na za kiuchumi. Hapo zamani Waislamu wa mwambao wa Afrika Mashariki walikuwa wakipeana mialiko kuhudhuria hadhara za Maulid. Hatimaye manufaa makubwa yalipatikana kwa watu kufahamiana, jamii kubadilishana silka njema za Kiislamu, na pia waliweza kuanzisha biashara kati ya miji na miji. Hii yote chanzo chake ni hadhara za Maulid katika miji yetu. Sote tutakuwa mashahidi wa haya pale tunapoisoma historia ya nchi yetu, tunakuta kuwa mashehe wakubwa waliwahi kuishi Zanzibar, wengi wao wakitokea nchi za Oman, Yemen, Komoro na mwambao wa Afrika Mashariki. Mashehe hao, manufaa ya mchango wao katika jamii yetu ni makubwa hadi hii leo. Kwa kiasi kikubwa, maadili ya usomwaji wa Maulidi katika miaka ya karibuni hapa kwetu yamepungua. Hivyo hii itakuwa ni fursa nzuri kwa Baraza la Maulidi kama tulivyoelezwa kwenye risala, ambalo litakuwa na kazi ya kutoa maelekezo na miongozo kwa kuwatumia wanazuoni wetu wa ndani na nje katika kuirejesha misingi sahihi ya usomaji wa Maulidi hapa Zanzibar. Ni matumaini ya serikali kuwa baraza hili litafanya kazi zake kupitia miongozo kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ili kujenga misingi bora ya kuendesha shughuli za Maulidi katika nchi yetu. Ni matarajio yetu sote kuwa kuwepo kwa baraza hili la Maulidi kutasaidia kuwaunganisha Waislamu kuisoma vizuri sira na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambamba na kuathirika na matendo yake kwa kumfuata, kwani yeye ndiye kigezo chetu chema kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Ahzab aya ya 21.
Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kazi yake kubwa, tutaendelea kushirikiana na watu wote tamasha haya na shughuli nyingine mbalimbali nchini, ili shughuli hizi za kidini ziendeshwe kwa nidhamu na kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Na sisi ofisi ya Mufti tunasema kwamba maulidi yaendelee kusomwa.
Alama alama Mtume Muhammad alama.
Tunabudi kumsifu kipenzi chetu nabia, kesho kwa Allah raufu naye atatuombea.